Kutekelezwa na kutumia ama unaotekelezwa kwa kutumia pikipiki ama bodaboda. Sasa nambari za kipekee za kidijitali zimetambulishwa ama zimezinduliwa hii leo kwa wamiliki wa pikipiki. Mwanahabari wetu ama nambari hizi zina kiungo cha teknolojia cha barcode ambao kikimulikwa na simu inatoa taarifa ya mmiliki wa pikipiki, jina lake, nambari yake ya simu, mahali anapobebea na nambari ya mwenyekiti wa stendi anayobebea. Weru Mwangi alizamia taarifa hiyo na kutuandalia.
Kama njia ya kupambana na uhalifu unaotekelezwa kwa bodaboda haswa eneo la Ruiru, kamati ya usalama pamoja na waendeshaji bodaboda wamezindua mfumo wa kidijitali ulio na taarifa zote za mmiliki wa pikipiki. Mfumo huu unapania kupunguza visa vya wizi wa pikipiki na uhalifu eneo hilo.
Na ndio tukaketi chini tukaanza kutafuta mikakati baada ya kupoteza watu sita kwa njia isiyoeleweka, na ilikuwa na ukosefu wa usalama ambayo watu wengine wanaingia na bodaboda zao huku wanafanya mabaya alafu wanaenda zao, na tukaona ni vizuri sisi wenyewe tujipange na tujuane.
Mfumo huu unapomulikwa na programu ya kuusoma unaonyesha jina la mmiliki wa pikipiki, mahali anabebea, nambari yake ya simu, wadi na nambari ya simu ya mwenyekiti wa stendi yake. Lawrence Kariuki, mwenyekiti wa waendesha bodaboda, akisema mfumo huu utasaidia kuokoa maisha ya waendeshaji bodaboda pale wanapohusika katika ajali na mtu pengine hawezi kuongea.
Ni usaidizi kwetu kama watu wa bodaboda, sababu hata nikipata ajali mahali na siongei, wale watafika pale, watu wamekuwa digital, watascan na wajue ni nani huyu, wanamsaidia kitu ya kwanza, na pia unapigia chairman wake simu, unamwambia mtu wako ameumia.
Zaidi ya waendesha bodaboda 300 wamepata nambari hizi kati ya waendesha bodaboda 7,000 katika eneo bunge la Ruiru. Changamoto ya wakora kutumia nambari ghushi walizokuwa wanatumia hapo mbeleni ndizo zimewafanya kusaka usaidizi wa teknolojia.
Kitu moja tuliona, ile namba tuliona kuwa nayo pale mwanzo, ile namba inatutatiza sana. Maanake kuna wale watu wanafanya udhaifu na wanafanya uovu wakitumia namba zetu, ingawa si watu wetu, lakini hakuna mtu atajua kutofautisha mtu wetu na mtu mwingine. Sasa hii tukaamua kukuja na idea ya kuweka code.
Waendesha bodaboda wasiofanya kazi ya uchukuzi wa umma wakisemekana watapewa namba zao spesheli, ambapo nambari hizi zina rangi tofauti kulingana na wadi anayotoka mtu. Mbunge wa Ruiru Simon King'ara akitoa wito kwa waendesha bodaboda wote kukumbatia mfumo huu.
Katika maeneo mengine, wacha tu Ruiru, tungeomba hata wao waige muigo huu, wakuwa na namba za kujitambulisha na ziko na marangi tofauti tofauti kulingana na eneo.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Ruiru, mie ni Weru Mwangi.